Karibu sana. It's so wonderful ukiona people that are really listening to you na moso maswala zima la The Impact. Anyway, The Impact is a show that impacts you and it's always at 95.0 IQRAFM. Tutazidi kukuletea wewe. Leo nataka tuangazie masala, bado tunazungumzia swala zima la leadership.
Ndio.
First, are all leaders good?
No. We will not say all leaders are good. We may have leaders who have all the best leadership qualities, lakini they are not good. Yes.
Okay, kuna situation whereby hasa tunaona sana kiongozi wetu ama Mr. Abu saizi ukitaka usifiwe sana, pigania uongozi.
Ndio.
Pigania uongozi. Ah, mheshimiwa bwana, ni wewe tu, hakuna wengine bwana. Ushapata sababu, sijui utatoa ile ndogo ndogo pale utawapatia. And there is this person akifika basi watu wanamuogopa, hasa ukiingia kwa companies pale unasikia nyamaza, oh, bosi yuko, bosi yuko. Amba utaona watu wanapitishana juu and down, HR mazi amepita, HR amepita. You see, such kind of issues.
Ndio.
So for a leader, is it good for a leader to be loved or to be feared?
Tunaweza kusema it is a sword that cuts both ways, lakini more so watu wengi sana wanapenda kusema I'd rather be feared than to be loved. It is better to be feared than to be loved. Kwa mchambuo namna huu. Mfano, unajua ukikuwa loved, loved is a sensitive thing. Mara moja inaweza kuvunjika, hypocrisy inaweza kuingia ama ufitinaji, na mara moja ikaweza especially katika organization ikaweza kuvunjika. Lakini feared sometimes inaweza kuleta loyalty, inaweza kuleta performance ikakuwa vizuri na watu wakafanya, lakini vile nilivyokuambia mwanzo, it is a sword that cuts both ways. Lazima zote mbili ukuwe unaweza kuzi balance.
Kumaanisha if I want to be a great leader, I should have lazima nikuwe mkali na lazima pia nikuwe mzuri, if that's what you are saying.
Sio ukali, sio ukali, but you can be firm.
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 So
Yaani ungekuwa kama katika kitu kama mtu amekosea kidogo, ukaweka mkazo fulani kwamba amekosea, lakini ukamtengeneza ule mtu. Nikikupatia mfano mmoja, Bwana Omar. Tuseme mfano mzazi nyumbani. Mtoto amekuja kwako anakuambia gari langu lile la toy limevunjika, mguu wa tairi pengine umetoka. Umeelewa? Sasa wewe unamwambia imetoka, lete lete lete. Fulani njoo tumuundie huyu tumtengenezee. But mzazi yule yule.
Ngoja. Uko sure wazazi wetu wako hivi?
Hapana, hapana.
In a real sense wazazi wetu wa Afrika utasikia bana, wewe ile gari nakununulia juzi hili. Ushalikubwa tairi moja.
Mara mbati zimeingia.
Umelalia. Anyway, you're saying.
So tunafanya hivyo, umpige mtoto, umshughulikie, amevunja glass, amefanya hivi. Lakini yule yule mzazi, na hii sana nasisitiza kwa wazazi nyumbani. Mtoto wako akikuwa mdogo, badala ya kumchukulia ile gari lake umtengenezee, kwa nini humwambii yeye afikirie njia ya kwenda kusolve ile tairi ya gari kwa toy yake, akairudisha, akaitafuta? Ama yeye amevunja glass, unamwambia namna gani siku nyingine utashikilia glasi vizuri, badala ya kuenda the negative side ambao una discourage yule mtoto, una demean his anafeel ama unamchapa. You can elevate that boy ama that girl by giving him other options, yet akalearn kwamba amefanya mistake, lakini akajua for every mistake we do we should produce solutions.
Anyway.
Na solutions ni zake mwenyewe anaweza kuzitoa.
Okay, kulingana na venye una explain this point unanifanya nafikiria were you among the founders of CBC ama nini? Because let's take this example, mtoto gari lake limetoka tairi na umemwambia kwamba afikirie njia ya kurudisha lile tairi. Watoto watakuja kuwa mechanic. Wengine watakuja tengeza maglasi. Anyway, I think it's a great idea.
The idea ni kuwa Take charge of your situation. Mtoto at an early age anaanza kuona kama kuna there is a problem created, ana take charge of the situation na anatoa solutions mwenyewe, anaanza kufikiria. Wewe kila saa ukiwa unamfikirilia, wewe you are the one who's thinking for him, yeye atafikiria siku gani?
Okay, that's a good example. Tukiangalia an example of these great leaders ambao kwamba tuko nayo. A good example tumwangalie Einstein.
Yes.
Einstein story yake is so interesting in a way that this guy kumbe in a way alikuwa hashiki kitu.
Alikuwa mzito kidogo.
Mzito wa kuelewa. Wajua kuna uzito ule wa kuelewa. Na wanafunzi wa siku hizi ukiwa na uzito wa kuelewa umejipeleka backbencher. Msemo ni ule ule bana. Mabackbencher. Anyway, tarudi high school hapo. Najua sitaki kuuliza masala ya high school. Lakini Einstein alikuwa ni mzito kuelewa.
Ndio.
Lakini mamake alibadilisha ile perspective. Aliambiwa, mama alienda kaambiwa kwamba huyu mtoto wako hatumwezi tena. Huyu ameshindikana. In any way haezi fundishika tena. That was the message ilitokea shule. Lakini mama alifikisha message tofauti kwa mtoto.
Ndio.
Akamwambia kwamba shule nimeambiwa kwamba wewe ni genius. Hata kule shule hufai tena wewe. Utakuwa unashinda kila mtu. Basi itabidi nikufundishe mwenyewe hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Not knowing that that was the motivation behind Einstein. Mpaka saa hizi vitu nyingi, project nyingi tunakuwa tukimtaja nani?
Einstein.
Einstein.
Albert Einstein. Kweli maneno yako Bwana Omar. Na hapo ndio mfano ambao nimesema kuwa lazima tuanzie leadership kutoka kwa nyumbani. Wazazi lazima waelekeze watoto na namna wanavyokuwa wakifanya makosa, isikuwe akifanya makosa ni kupiga, but we can start teaching our kids about taking responsibility, teaching our kids about taking charge, having confidence and accepting their mistakes. When they do a mistake, everyone can do a mistake, anaweza fanya makosa, lakini namna gani nitakutolea solution yake baada ya ninapofanya makosa. Hapo ndio muhimu hapo.
Okay.
Yes.
Muhimu wa kiongozi ni kuweza kuwajibika. Je, wewe unawajibika? Ndio swala zima ambalo kwamba tutakuweza kuliangazia on our next part ya The Impact. Usiende mbali because every part of The Impact iko na impact kwako wewe. Sisemi kitu. It's 95.0, call it IQRA FM, the station with a difference. Nami ukiniita Omar, ikiwa niko na my best friend hapa hivi Mr. Abubakar. Tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Asante sana.